Baada ya miaka miwili ya kusitishwa kwa tamasha la Carnival la Rio de Janeiro kutokana na kulipuka kwa UVIKO 19, tamasha hiyo maarufu sasa inatarajiwa kufanyika wikendi hii. Mamia watu waliovalia nguo nadhifu na za kumeremeta wamekuwa wakifanya mazoezi kwa majuma kadhaa. Mazoezi yamekuwa yakifanyika katika ukumbi huu ambao ulikuwa ukitumiwa kama eneo la kutolea chanjo ya UVIKO 19 hapo awali. Tamasha ya Carnival iliahirishwa mwaka jana baada ya idadi ya vifo kutokana na janga la UVIKO 19 kuongezeka nchini humo na kisha ikaahirishwa kwa miezi miwili mwaka huu kwa hofu ya wimbi jingine. Onyesho la Carnival sasa linatazamiwa kuendelea na gwaride la usiku kucha Ijumaa na Jumamosi usiku.
Tumesubiri kwa muda mrefu. Tumengojea siku hii kwa hamu na gamu.
UVIKO 19 imesababisha vifo vya takriban watu 600,000 nchini Brazil. Baada ya asilimia 75 ya watu milioni 213 wa nchi hiyo ya Amerika Kusini wakiwa wamepokea chanjo kamili, wastani wa vifo vya kila wiki vimepungua kutoka zaidi ya 3,000 mwaka uliopita hadi chini ya 100 kwa sasa. Kila mtu anayeshiriki na atakayehudhuria gwaride la shule 12 za samba wikendi hii atahitajika kuwasilisha uthibitisho wa kupokea chanjo.
Nataka siku ya tamasha ifike haraka. Inachukua muda mrefu sana. Maisha ni furaha, si huzuni. Kuingia kwenye ukumbi daima ni hisia nzuri. Kuna watu wengi sana ambao hawatakuwepo mwaka huu. Ninaamini kuwa kwangu, kwa Portela, itakuwa ya kusisimua sana.
Para mim, para Portela, vai ser bem emocionante.
Sidhani kama inawezekana kufafanua kile tunachohisi, kwa sababu kuna hisia nyingi tumeziweka nyumbani kwa miaka hii miwili tukingojea siku hii. Tutatiririkwa na machozi katika siku yenyewe tukiwa barabarani.
Kando na mavazi ya kupendeza na densi, Carnival ya Rio inasherehekea tamaduni ya Brazil, na kwenye tamasha hii pia kuna sheria za kuzingatiwa. Kila shule ya samba itakuwa na dakika 60 hadi 70 kusimulia hadithi kupitia mziki na densi itakayotathminiwa kwa vigezo 9 na timu ya majaji. Mada 8 kutoka katika shule 12 zinahusu ubaguzi wa rangi au historia ya Afro-Brazil, masuala mengi katika nchi ambayo rais wa sasa amekabiliwa na shutuma za mara kwa mara za ubaguzi wa rangi. Na kabla kuanza rasmi kwa Carnival, Meya wa Rio de Janeiro, Eduardo Paes, amemkabidhi funguo za jiji la Brazil kwake Rei Momo, mfalme wa Carnival, kuashiria kuanza kwa sherehe za kwanza za Carnival tangu janga la UVIKO 19 kupiga Brazil, akiahidi tamasha kubwa na litakalovutia watalii wengi.
Assim, a abertura do Carnaval Carioca 2022.
Maureen Medza, Mwanzo TV.